Ukisikia kwamba vyuma vimeumana, ujue kwamba tayari kweli vimeumana. Moja kati ya story ambayo ni nzuri na kubwa zaidi kwa mashabiki wa Next Level Music ama mashabiki wa mtu mzima Chui, namzungumzia Rayvanny Boy, moja kati ya wasanii ambao ni hatari zaidi hapa nchini Tanzania, East Africa pia na Afrika kwa ujumla, kutokana na uwezo mkubwa ambao mshikaji amekuwa nao katika utunzi wa mashairi, kupangilia vina katika muziki. Mwana bana, ni moja kati ya wasanii ambao wanasumbua zaidi katika muziki wetu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Kipekee naweza kusema kwamba huyu ni talented kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wana freestyle ama wasanii ambao ukiwapa biti basi ukaambia hebu chana 1 2 3 kwenye zile 1 2 ishi kama hizo by the way. Ni moja kati ya wasanii ambao unaweza kusema wanafunika kinoma noma. Sasa naweza kukujuza kupitia ukurasa wa Instagram, Rayvanny ameweza kuposti video, lakini pia akaisindikizia na caption kwamba tayari ameweza kukamilisha ile remix ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na mali, ambapo kama unakumbuka kuna kipindi ambacho msanii kutokea Colombia anaitwa Maluma, moja kati ya wasanii ambao unaweza kusema ni wasanii wa dunia. Ukizungumzia Maluma basi unawataja wasanii ambao ni wa dunia, next level. Umeona bana, hizi ni next level, naweza kusema hivyo. Moja kati ya wasanii ambao kule YouTube wanagonga billion views. Umeona bana, ana takriban ngoma zake tatu ambazo zina viewers bilioni bilioni huko, umeona bana. So huyu ni moja kati ya msanii ambaye naweza kusema ni mkubwa by the way, ambapo alimpa shout out mtumbari kabisa Rayvanny pamoja Diamond Platnumz katika ngoma ya Tetema, ambapo kuna kipindi ambacho aliweza kushare kupitia Insta story yake mtu mzima Maluma akiwa anacheza Tetema. Kwa hiyo ilileta reaction. Kama unakumbuka, ndio kile kipindi ambacho kulikuwa na sakata la Harmonize pamoja na Rayvanny, lakini pia Harmonize pamoja na Kajala pamoja na Paula. Ni kipindi ambacho kulikuwa kuna lile sakata, lakini pia ni kipindi ambacho Harmonize aliweza kutujuza kwamba anadropisha ngoma yake Attitude pamoja na mtu mzima Koffi Olomide kutokea kumradhi, Awilo Longomba kutokea nchini DRC Congo, lakini pia alimshirikisha naweza kusema H Baba kutokea Tanzania ngoma ya Attitude. Kipindi hicho ndo aliannounce kwamba amemshirikisha Awilo Longomba katika ngoma yake, na ndo kipindi ambacho Maluma aliweza kushare video hiyo kupitia ukurasa wake wa Insta story akicheza video ya Tetema ama wimbo wa Tetema ambao ni wa kwake mtu mzima, namzungumzia Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, nguli wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. So ikaleta reaction na Rayvanny of course aliweza kupanic ama kufurahi kwa hiki ambacho kilitokea, mwana bana, akashare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba tutegemee kwamba labda kutakuwa na remix ya Tetema, mwana bana. Na remix ya Tetema of course ilishawahi kufanyika humo ndani, aliwahi kushirikishwa Patoranking, moja kati ya ngoma ambayo iligonga viewers zaidi ya milioni 6 katika ukurasa wake wa YouTube. Ukitembelea kule utaiona. Sasa aliposti hivyo na kutujuza kwamba tutegemee kolabo kati ya Maluma pamoja na Rayvanny, lakini pia Maluma alikuja kurespond katika comment pale na akaandika kwamba amekubali ama tufanye remix, mwana bana. So Maluma mwenyewe aliweza kumuomba Rayvanny remix, wafanye remix ya Tetema. Of course watu wengi hawakuamini kwamba huenda ikatokea Maluma kuweza kufanya kazi na Rayvanny kwa sababu ilikuwa surprised sana, umeona bana. So naweza kusema pia kupitia ukurasa wa Instagram ameweza kuposti Rayvanny na ameposti video ikionyesha mashabiki wanashangilia. Moja kati ya naweza kusema kile kipindi cha campaign before hayati Magufuli hajafariki dunia, umeona bana, kuna zile kampeni ambazo zilikuwa zinaendelea mitano tena, unakumbuka. So kuna video ambayo ameiposti kipindi hicho, nakumbuka, umeona bana, anazungumzia kipindi hicho by the way. So ni moja kati ya kipindi, ni moja kati ya posti ambayo ameiposti hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akaandika kwamba tayari ameikamilisha ile remix ambayo ilikuwa inasubiriwa kati ya Maluma pamoja na Rayvanny. So una kipi ambacho unataka kuniambia? Drop comment yako hapo chini. Nimekujuza kwamba tayari remix imekamilika kwa 100% na yeye mwenyewe ndo ametujuza, lakini hatujajua kwamba huenda humo ndani Atakuwa na nani? Unaona bana, labda kichupa kitakuwaje, watashoot video ama itakuwa tu ni audio kama audio? Unaona bana, dropisha comment yako hapo chini, sema comment in comment section, lakini pia bonyeza button nyekundu ya subscribe ili usiwe unapitwa na zile info mbalimbali ambazo huwa tunaziweka ndani ya Data Kubwa Online, sehemu pekee ambapo unajipatia exclusive kabisa info mbalimbali ambazo zina happen mitandaoni. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakujuza kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Kwa hiyo tutegemee muziki mzuri kwa Rayvanny Vanny Boy kutokea pale WCB Wasafi, lakini pia mwanzilishi na mmiliki wa record label ya Next Level Music hapa nchini Tanzania, record label ambayo haija drop ngoma yoyote mpaka sasa hivi, lakini record label ambayo haijamsaini msanii yoyote mpaka sasa hivi, japo kulikuwa kuna tetesi kwamba Abby Chams yuko pale, amesainiwa pale, unaona bana, Jay Melody wengi wamesema kwamba yuko pale, lakini haijawekwa wazi na CEO mwenyewe wa Next Level Music, namzungumzia Rayvany Vanny Boy. Drop comment yako hapo chini, mimi nitaishi nayo. Bye bye till the next time.